Haleluya! Bwana Yesu Kristo na asifiwe tena, asifiwe sana, atukuzwe sana, yeye aliye Baba na Bwana aliye Mwokozi na tumaini letu. Nakusalimu sana katika jina lake Yesu Kristo, na ninakutakia tena nguvu nyingine katika jina la Yesu Kristo. Uamke, usikilize, uabudu, utembee tena siku ya leo ukiwa katika nguvu za Bwana, ukiwa katika furaha ya Bwana, ukiwa katika amani ya Bwana Yesu Kristo. Wezeshwa katika uweza mkuu utokao juu wa Yesu Kristo. Fanikishwa tena katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana tupate kuomba. Tuanze na maombi katika huduma hii tena, katika ibada hii nzuri kabisa ya wakati huu kwa siku ya leo. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, asante sana kwa upendo wako mwingi na kwa uweza wako mkuu, Mfalme. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Asante kwa sababu unatupa siku kwa siku, unatujaza na neema yako, unatuwekea na ulinzi. Tunakushukuru Baba, nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja anayesikiliza na kutazama. Ninakushukuru kwa neema yako juu ya Tanzania, juu ya kanisa lako, lakini juu ya familia zetu. Ninaomba endelea kuangazia nuru ya uso wako, na ninaomba utuongoze sasa katika ibada hii. Roho Mtakatifu, tawala yote, ili lile la kwako likatimizwe, lile la kwako likafanyike, lile la kwako likatawale, na utukufu ukurudie wewe. Asante kwa sababu ni mwema na mwaminifu kabisa, Mungu mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Katika jina la Yesu nazikemea roho zote za giza za kila namna, mahali mahali, kwenye anga, kwenye ardhi, naziharibu kabisa. Bwana Mungu mkuu sana, tawala wewe, miliki wewe kwa uweza wako na nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo. Watu wako wapate kuelewa na maandiko. Roho Mtakatifu tufundishe, yule roho mwangaishaji na mvurugaji na muamuru kwa jina la Yesu asipate pa kukaa, aharibiwe na kuondoshwa katika jina la Yesu, amen. Barikiwa mtu wa Mungu, karibu tena. Barikiwa sana mtoto wa Mungu, barikiwa mtakatifu wa Bwana. Karibu tuendelee kumwabudu, kumtukuza, kusikia neno lake Mungu aliye mtakatifu, aliye Bwana na aliye Mwokozi. Kuyajua mapenzi, YAJUE mapenzi ya Mungu, YAJUE mapenzi yake Baba siku ya leo tena. Mungu ana mapenzi, ana kitu analokusudi kwako tena siku ya leo. Katika muda huu, katika wakati huu, analo kusudi jema. Inawezekana unapita kwenye changamoto fulani, inawezekana unapita kwenye huzuni fulani, inawezekana unapita kwenye raha nzuri, inawezekana huko katika hali ambayo haina furaha kwako au inakusumbua au umetulia, huna shida. Lakini yote nataka tujue kwamba Mungu ana jambo hili, uyajue mapenzi yake kwako, ujue, na tunapaswa kuendelea kujua. Neema ya Kristo kuendelea kukusaidia, nami nasi sote tunahitaji hiyo neema, tunahitaji hiyo neema. Kipindi unachokipitia chochote kiwe cha raha na furaha, kinahitaji neema ya Bwana Yesu. Kipindi unachopitia ikiwa ni cha huzuni na mateso na mahangaiko, kinahitaji neema ya Bwana Yesu. Kila mmoja anahitaji hiyo neema ili imsaidie katika wakati alio nao. Bwana Yesu asifiwe. YAJUE mapenzi ya Mungu kwako. Yohana sura ya 10, Yohana 10, tuone tena kitu Yesu anatuambia hapa. Yesu ni mwema sana, ana kitu anatuambia tena saa hii na muda huu. Anasema hivi katika Yohana 10 mstari ule wa nianzie ule wa 10, Yohana 10:10. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake. Narudia tena mstari wa 12. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake. Humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo, akakimbia, na mbwa mwitu wakamata na kuwatawanya. Jina la Bwana Yesu Kristo litukuzwe milele. Yesu mwenyewe anatueleza Anatufundisha, anatuhakikishia kwa yeye ni mchungaji mwema. Lakini kikubwa kabisa hapa pia anaendelea kutuambia juu ya mchungaji, lakini kwamba yuko ambaye ana kusudi la kurarua. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Katika sura hii ya 10 ni sura ambayo Yesu anaeleza mambo ya kipekee sana juu ya vile ametupenda, vile anatuchunga, vile anatulisha, vile amekusudia. Anaonyesha kusudi lake lililoko hapa. Tuyajue mapenzi ya Yesu kwetu. Anasema yeye ndiye mlango wa kondoo, na yeye anayeingia kwake atapata malisho mema na ataingia na kutoka. Tunahitaji malisho, tunahitaji malisho, si tu malisho, malisho yaliyo mema, malisho yaliyo bora. Na malisho yaliyo mema tunaweza kuyapata tu kwa Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiye mchungaji anayeweza kutulisha hayo malisho mema peke yake. Na malisho ya Yesu ni chakula cha kweli cha uzima, chakula cha roho. Lakini kwa Yesu tunapata chakula cha mwili pia. Aliwalisha watu mikate, chakula cha mwili kabisa. Aliwalisha pia chakula cha roho. Na Yesu anaonyesha kwamba yeye amekuja kwa kusudi maalum. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu amekuja kwa kusudi maalum. Nataka tuangalie sana hapa kwenye mstari wa 10 anasema mwivi, anataja habari ya mwizi na habari ya aliye mwema na mtakatifu. Mwizi anasema kusudi la mwizi ni ili aibe, achinje, au ni ili achinje, aharibu na kuiba. Kusudio la mwivi linajulikana: anapiga, anachinja, anaiba, anaharibu, ni mharibifu. Hayo yote yapo kwake. Na Yesu anasema habari za mwivi hapa, maana yake anamlenga shetani, lakini pia kwamba anasema na habari ya watu ambao ni watu kama watu, lakini hawana huruma ndani yao, huruma ya Mungu, kwamba wanaweza wakawa ni watu wa kuangalia tu nafsi zao, ni watu tu wa ubinafsi, wa kujilimbikizia, ila hawajali kile cha Mungu. Sasa Yesu anaonyesha kwamba yeye hakuja kuchinja, hakuja kuharibu, hakuja kuiba. Mambo muhimu matatu hapo katika sura hii 10:10 Yohana. Mwivi anasema haji ili aibe, achinje na kuharibu. Kwa hiyo Yesu anaonyesha yeye hakuja kwa kazi hiyo. Kusudi la Bwana Yesu kwako sio kuchinja, sio kukuibia, sio kukuharibia. Saa ingine tunashindwa hata kutoa sadaka kwa sababu tunaona kama vile tunaibiwa, kama vile tunapoteza, kama vile tunapoteza. Lakini Yesu hapa anatuonyesha kabisa, anaongea, anasema, anatamka, anafunua wazi wazi kabisa kusudi lake na mpango wake kwangu na kwako, kwa dunia nzima, ulimwengu mzima. Yesu anasema hakuja kuchinja, hakuja kuharibu, hakuja kuiba, lakini anasema mimi nimekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Amekuja tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Anaposema tele, mahali pengine katika Luka sura ya 6 anasema nasi kwa habari ya kipimo kilichojaa tele, kwa habari ya kipimo cha kushindiliwa, tuwape watu vipimo vilivyojaa, tena vipimo vya kusukwasukwa vilivyojaa tele tele. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana, jina lake litukuzwe sana. Luka 6:38, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile pimacho ndicho mtakachopimiwa. Wapeni watu, anasema kipimo cha kujaa na kusukwasukwa. Hapa nimesema hayo au nimeenda kwa sababu hii. Yesu anasema yeye anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Uzima tele, baraka tele, furaha tele.
Amani ya Yesu tele, utajiri tele, furaha iliyo tele, wokovu ulio tele, utakatifu ulio tele tele, sio takatifu kidogo, uliojaa. Ndilo kusudi la Bwana, ndiyo mapenzi ya Bwana Yesu kwangu na kwako, kwa dunia yote, kwa ulimwengu wote. Kusudi lake na mapenzi yake ni sisi kuwa na uzima tele, kuwa na kipimo kilichojaa tele, afya yako ijae tele, ufanikiwe sana. Penzi, nataka ufanikiwe katika mambo yako yote yote yote. Anasema hiyo katika waraka ule wa Yohana. Kwa hiyo kusudi la Baba yetu ni kipimo tele, kutujaza uzima tele, tujae nguvu zake tele, tujae uweza wake tele, tutembee na nguvu zake tele, tutembee na nuru yake iliyojaa tele, tutembee na nuru ya uzima iliyojaa imetujaza. Baba yetu hahitaji tuwe na maisha nusunusu wala rojorojo. Anahitaji tuwe na kitu kilicho kamili. Jana akasema nasi kwa habari ya kuwa imara. Nyakati zetu zitakuwa nyakati za kukaa imara, za kukaa na amani, za kukaa salama, nyakati za kukaa salama zilizojazwa tele. Hayo ndiyo mapenzi ya Bwana Yesu, hayo ndiyo mapenzi ya Jehova Mfalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, ndiyo mapenzi yake. Kwa hiyo kusudi la mwizi ni kuiba, ni kuchinja na kuharibu. Basi kuna mambo mawili muhimu ya kuelewa sasa, kwamba yuko mwenye kusudi la kuchinja, kuharibu na kuiba, alafu yuko mwenye kusudi la kuleta uzima, salama, baraka. Yaani yeye ndo anatupa, yeye anatujalia kuwa na vitu, sio kutuibia vitu. Kwa hiyo ndio sababu nikasema hata ukitoa sadaka au ukitoa mali zako, ukitoa gari yako kwa ajili ya kazi ya Bwana, si kwamba umeibiwa au kwamba umepoteza, kwa sababu unapotoa ni kwamba unazalisha, atakuletea tele. Kwa hiyo tuelewe mambo mawili tena, nirudi kusema kwamba mmoja ni Yesu Kristo, lengo lake ni uzima tele, amani tele, baraka tele, furaha tele, nguvu tele na utukufu. Huyu wa mwingine, huyu mwingine, lengo lake ni kuchinja, lengo lake ni kuharibu, lengo lake ni kuumiza, lengo lake ni kuliza, lengo lake ni kufedhesha, ni kuaibisha. Ndilo lengo la shetani. Na huyu shetani anatumia maajenti, anatumia watu. Anaweza kumtumia rafiki yako, anaweza kumtumia mtu wako wa karibu, anaweza kumtumia mfanyabiashara mwenzako. Kuwa makini, kwa sababu juzi au jana nikasema kuwa makini hata na watumishi, kuwa makini hata na madhabahu unazoziendea. Ni madhabahu ya namna gani? Yes, analo kusudi jema, mpango mzuri. Mapenzi yake ni haya, kwamba mimi na wewe tuwe na uzima tele. Unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya Bwana? Hayo mateso unayoyaona huruhusiwi na si vema kuendelea kuyatazama. Biblia inasema hayatainuka tena. Bwana Mungu analo kusudi kwamba hayo mateso yasiinuke tena. Anasema hapo katika Habakuki, anasema kusudi lake na mpango wake ni kwamba hayo mateso yasiinuke tena, hiyo vita isiinuke tena. Katika Nahumu sura ya kwanza, Nahumu 1:9, Nahumu 1:9, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili, mateso hayatainuka mara ya pili. Anasema japo kuwa wamekuzongazonga kama miiba, wanakuchoma choma kama miiba, mateso hayatainuka mara ya pili. Unawaza nini juu ya Bwana? Bwana Mungu Yesu Kristo anakuwazia mipango mizuri, ana mpango mkakati mzuri juu yako. Anawaza ushinde, anawaza ushinde hiyo kesi, anawaza hicho kiwanja chako, hilo shamba lako lirudishwe, usiibiwe wala usinyang'anywe. Na wakifanikiwa kukuonea wakakunyang'anya, Yesu anaweza kukupa mashamba maradufu ya hayo, ikiwa ataruhusu, kwa sababu Akiacha ukinyang'anywa, pengine tu ameamua tu, amenyamaza tu, kwa sababu ana mpango mzuri. Lakini kama hajaamua, wala hawezi kukunyang'anya shamba lako, wala hiyo nyumba yako, wala hicho cheo ulichokusudiwa, wala huo utajiri uliokusudiwa, wala hizo baraka zilizokusudiwa kwako, hawatazizuia, hawatanyang'anya. Bwana ameandaa, amekusudia. Kwa hiyo endelea kujua nini kusudi la Bwana, nini mapenzi ya Bwana, nini mpango wa Yesu kwako. Mungu Baba huyu ana mpango mzuri na maisha yako, ana mpango mzuri na maisha yako, na ndoa yako, na familia yako, na kila kitu cha maisha yetu. Ana mpango mzuri, ana wakati mzuri, anaoandaa kwa ajili yako. Ametengeneza wakati mwema, ameandaa kilicho chema. Yesu anasema hakuja kuchinja, hakuja kuharibu, ila yuko mchinjaji na muharibifu, Shetani Ibilisi na maajenti zake, watu wabaya, watu wenye ila mbaya, watu wanafiki. Hao ni rahisi sana shetani kuwatumia. Mtu mnafiki, mtu muongo, watu wazushi, watu wenye chuki. Niseme makundi hayo manne kwanza. Hao ni rahisi sana kutumiwa na shetani kuwa vibaraka wake, maajenti wake, kuharibu watu wengine, kuharibia maisha ya watu wengine, kuwashambulia katika huduma na katika maisha yao na katika kazi zao na kila eneo. Yesu analo kusudi jema, anao mpango mzuri kabisa. Elewa, tambua, amini mpendwa mtu wa Mungu. Anakuwazia, akitazama, akiona maisha yako, ana kitu ambacho amekiandaa tofauti na hicho ambacho pengine hata unashangilia, unafurahia, bado ana mpango mkubwa zaidi ya hapo unaposhangilia wewe. Yaani ameandaa mashangilio makubwa zaidi ya hapo unaposhangilia na kufurahia. Ama ikiwa huko kwenye kuteseka na kukata tamaa na kuchoka, hanakuwazia maisha mazuri, hanakuwazia yaliyo mema, hawazi ushindwe, hataki ukae hapo, anataka utoke. Usiendelee kufikiria kushindwa, usiendelee kufikiria kuteseka, usiendelee kufikiria kufa kufa, usiendelee kufikiria kwamba haitawezekana, usiendelee kufikiria kwa udhaifu na kwa unyonge. Hebu mjue Yesu wako, mtafakari Yesu wako, jua alichokuwazia, alichokupangia, alichokikusudia. Unawaza nini juu ya Bwana? Mateso hayatainuka. Anasema mara ya pili, iko mara ya pili ambayo anasema hapo mara ya pili yeye ameandaa kufanya kitu. Mara ya pili ameandaa kufanya kitu. Inawezekana unalia kwa sababu wewe kijana umeachwa, ama umeachwa na mchumba, ni mwanaume au ni mwanamke, na unaona sasa maisha yamevurugika, yameharibika, hakuna bado. Endelea kumtumaini Bwana, endelea kumtazama Bwana, endelea kumfikiria na kumwazia kwamba yeye anakuwazia mazuri. Unajua Mungu akikuwazia mazuri na wewe ukiwaza mazuri, tayari ni marafiki, maana yake mawasiliano yanaungana, mawasiliano yanaungana. Lakini kama unawaza kushindwa mabaya, alafu Mungu anakuwazia mema, huoni mmekuwa makundi mawili tofauti? Na ni rahisi sana sasa unapowaza hayo mabaya na kushindwa na kuchoka na kila kitu na kuharibikiwa na nini, unamruhusu adui, atakuja, ataingia hapo, atazidi kupata nafasi. Usimpe shetani nafasi. Biblia inasema msimpe ibilisi nafasi, msimpe ibilisi nafasi. Pinge shetani naye atakimbia. Pinge, pinga kwa jina la Yesu. Pinga tu mpendwa, jitahidi wewe, jitahidi, usiogope, jitahidi, jitie nguvu, jitie nguvu katika Bwana, amini katika Bwana, songa tu mbele. Yesu yuko tayari kukupeleka, kukusaidia, kukutetea, kukuponya, kukuwezesha kwa uweza mkuu. Anasema kusudi lake sio kuchinja na kuharibu, sio kuangamiza, ila kuokoa, ila kuokoa. Tuwe na uzima, tuwe na baraka, tuwe na maisha ambayo yanamtukuza. Kwa hiyo panga, jiandae, jiweke tayari kwa kusudi linalofanana na lile la Bwana. Tengeneza mkakati mzuri wa kuendelea kumtumikia Mungu.
Sio wa kumwacha, sio wa kunung'unika, sio kulalamika, sio kuendelea kuchoka. Usichoke, kwa sababu ana mpango mzuri. Anasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Mchungaji mwema. Nikiendelea kule mbele katika mstari ule wa 27, Yesu anasema, kondoo wangu asikia sauti yangu, mimi nawajua, nao wanifuata. Kondoo wangu asikia sauti yangu. Alafu Yesu anasema anawajua, nao watamfuata. Hayo ndio mapenzi ya Yesu, kwamba uisikie sauti yake, lakini pia kwamba umfuate, na yeye hapo ulipo awepo. Ngoja nikuongezee mahali pengine kidogo. Hebu nikuongezee tena Yohana sura ya 17. Ona mapenzi ya Yesu, mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Baba kwako ni haya, ni haya. Yohana 17:24. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ulimwengu. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo. Yesu anataka popote alipo na wewe uwepo, na mimi niwepo, Tanzania iwepo, maisha yako yawepo, akili zako ziwepo hapo, fikira zako ziwepo hapo, mitazamo yako, macho yako yawe hapo hapo hapo. Yesu anasema popote alipo anataka uwepo. Unaonaje upendo huu mkubwa wa Yesu? Unaonaje mawazo haya na mpango mzuri mkubwa wa Yesu? Unafikirije? Unatafakarije? Popote alipo anataka uwepo. Moyo wako ukawepo pale alipo, anataka ukawe pale alipo. Kwa hiyo maana yake kuishi pamoja naye, kutembea pamoja naye, kukaa pamoja naye nyakati zote na majira yote. Ndio sababu anasema nalikuja tuwe na uzima. Ametuletea uzima, ametuletea salama. Sasa yuko mwizi na mharibifu, amekusudia kuharibu maisha yako, amekusudia kuharibu ndoa yako, amekusudia kuharibu ujana wako, amekusudia kuharibu na biashara yako, amekusudia kuharibu kazi yako, amekusudia kukuchonganisha na bosi, amekusudia kukuchonganisha na rafiki, amekusudia. Yuko adui mharibifu. Kwa hiyo ukiona maisha ya namna hiyo na vitu vya namna hiyo, ujue hayo ni ya shetani, si ya Bwana. Lazima tuyapinge na tutafute kile cha Bwana, kwa sababu anasema analo lengo zuri na mapenzi mema kwetu. Yeye anasema mimi ni mchungaji, mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Anatoa uhai wake. Yesu ametoa uhai wake kwa ajili ya uhai wetu. Ametoa uhai wake kwa ajili ya uhai wetu. Ametoa maisha yake kwa ajili ya maisha yetu. Ametoa mwili wake kwa ajili ya miili yetu, ili miili yetu ipate kuokolewa, iwe na afya tele, iwe na utakatifu, iwe na uzima, iwe nyumba ya Roho Mtakatifu wake. Haleluya! Shalom mpendwa mtu wa Mungu. Yesu anatuwazia mema, ametoa kila cha kwake kwa ajili yetu. Kwa hiyo Yesu hatarajii tule hasara, tuharibikiwe, tuishi kwenye uovu, tuishi kwenye shida na taabu, tuishi kwenye vifungo. Hayo sio mapenzi yake. Mapenzi yake ni sisi kuwa huru kabisa, kuwa salama kabisa, huru, huru kabisa. Tuwe huru fikra, tuwe huru katika kumtumikia, tuwe huru katika kila eneo, hata katika maisha, hata katika taifa, hata katika kila utendaji wa kazi. Tuwe huru, tuzifanye kwa uhuru katika njia yake, ndani ya mapenzi yake. Usiutumie uhuru wa Bwana Yesu vibaya, kwa sababu kusudi lake na mapenzi yake kutuletea uhuru ni ili tumwabudu katika uhuru, tusifungwe fungwe, tusizuiliwe. Usiutumie uhuru huo vibaya. Wako Wakristo maelfu kwa maelfu wanatumia uhuru aliyotupa Bwana Yesu vibaya. Usiutumie uhuru wa Bwana Yesu vibaya, utumie vizuri ili ulete baraka, ili ulete kumtukuza Bwana Yesu. Uhuru utakaokuwa nao kwa kila kitu cha maisha yako, uhuru huo uwe ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Unampa heshima na tukuzo Yesu Kristo aliyekuja kwa ajili yetu, Aliyetoa maisha yake kwa ajili yetu. Yesu amekuja ili mchinjaji asituchinje. Yesu kusudi lake na mapenzi yake kwako na kwangu ni ili yule mchinjaji asije akachinja, asije akachinja watoto wetu, asije akachinjilia mbali biashara yako, asije akachinjilia mbali maisha yako, asije akachinjilia mbali kila kitu cha maisha yako, bali kipate kuwa salama. Lakini lengo la Yesu na kusudi la Bwana tulijue ni hili: amekuja na yupo ili sisi tuwe salama, tusije tukaibiwa. Tunalindwa na nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Kwa hiyo mapenzi ya Bwana ni kulindwa, sisi tulindwe. Sasa hivi uko kwenye gari yako hapo, mwambie Bwana, naomba ulinzi wako ninapotembea na gari hii kwenda na kurudi, ninaomba nifiche damuni mwako, kwa sababu iko mitego ya mauti imetengenezwa mahali mbalimbali. Basi hiyo mitego isifanikiwe juu yangu. Ni lazima na ni muhimu kuomba haya, kwa sababu yuko ambaye ametega mitego ili watu waanguke na magari, waanguke na pikipiki, wafe. Yesu mwenyewe anayesema lengo la Ibilisi ni kuchinja na kuharibu, lakini wako wanadamu ambao wana kusudi la kuchinja. Yaani wako watu ambao unatembea nao, wako watu ambao wakikutazama akili zao zote na mipango yao yote ni kuchinjilia mbali maisha yako, ni kuyafuta maisha yako, ni kuiba kila ulicho nacho, kuiba kile cha rohoni, kuiba hata kile cha mwilini. Yaani Ibilisi analenga kukuibia kile cha rohoni. Akishakuibia cha rohoni na hivyo vingine vyote hakuna kazi. Kile kilicho ndani yako ndicho analenga akiibe. Yesu lengo lake na kusudi lake na mapenzi yake ni kwamba akuongezee. Shetani lengo lake akuibie. Watu wenye hila mbaya na makusudi mabaya, lengo lao ni kukuharibia, ni kukuingiza hasara, ni kukuingizia huzuni, ni kukuingizia aibu, uaibike, ni kukuaibisha. Ndivyo wanadamu walivyo, wanadamu wasiokuwa na Yesu, wanadamu wasiokuwa na Roho wa Bwana. Wasiokuwa na Roho wa Bwana maanake wana roho ya dunia, wana roho ya shetani, wanaongozwa na mambo ya giza, na kwa sababu hiyo wanaweza kufanya ubaya wowote. Basi na kuomba ujue kwamba Yesu anataka kuwa rafiki yako. Wewe ni rafiki wa Yesu. Kama hujaokoka, okoka. Kama hujabatizwa, batizwa katika jina la Yesu Kristo. Batizwa, mwamini Yesu. Maana usipobatizwa, usipomwamini Yesu Kristo na kubatizwa, ukaishi na maisha ya wokovu, Yesu anasema hukumu imekukalia juu yako. Mapenzi ya Yesu ni kwamba wewe uwe wa kwake. Ndicho alichokuja katika ulimwengu huu, ili usiangamie. Anakupenda Yesu, anakupenda upeo, ana mpango mzuri na maisha yako. Kwa hiyo anakutazama kwa jicho la huruma na la pekee. Hategemei na hatarajii na wala si makusudi yake uingie kwenye aibu wala kwenye vifungo wala kwenye kuonewa wala kwenye maisha ya hasara wala kwenye kutumikia dunia wala vitu vingine. Yesu anakuwazia mema. Jina la Bwana litukuzwe na lihimidiwe sana. Haleluya, mpendwa mtu wa Mungu. Mstari wa 28 katika sura ile ya 10, mstari wa 28 anasema, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Naomba tena siku ya leo uelewe sana jambo hili na utambue jambo hili na ulishikilie jambo hili. Yesu anasema kwa habari ya waliofuata, walio kwake. Yesu anasema ambao katika Yohana 17 mstari wa 20 amesema wote wawe mahali nilipo. Nataka wote ulionipa wawe mahali nilipo, wawe pamoja nami popote. Hapa anasema tena kwamba wote ambao wameokolewa ni wa kwake. Anasema hakuna mtu atakaye waondoa katika mkono wake. Mkono wa Bwana ni hodari, mkono wa Bwana una nguvu, mkono wa Bwana unaponya, mkono wa Bwana unainua, mkono wa Bwana unawezesha, mkono wa Bwana wamseta seta huyo shetani adui. Hivyo Yesu anasema hapa kwamba lengo, kusudi Lake jema ni hili kwetu, wote walio kwake hakuna atakayewaondoa kwenye mkono wake. Hakuna wa kuwaondoa mkononi mwake. Si unajua mkono wa Bwana? Mkono wa Bwana ni tofauti na mkono wetu. Fikiria wewe ukikishika kitu, umekishikilia sawa sawa, una nguvu za kukishikilia, na kwamba umekishikilia hakiwezi kuanguka, hakiwezi kuondolewa mikononi mwako. Unapokuwa na nguvu na unapokuwa na haki na uhalali wa kukishikilia hicho kitu, hakuna mtu anaweza kukiondoa, kwa sababu una haki, tena unayo mamlaka na nguvu ya kukimiliki, ya kukitawala, umekishikilia. Yesu ni zaidi ya hapo, anasema ya kwamba anaweza kutushikilia wala tusiondolewe na yeyote katika mikono yake. Mikono ya Bwana ni salama kuliko mikono mingine yoyote. Mkono wa Bwana Yesu ni mkono salama kuliko mkono wa serikali. Usikae serikalini ukategemea tu na kujivunia kwa sababu una silaha, kwa sababu una cheo, kwa sababu una pesa, ukajiona kwa salama. Oh, uko mkono wa Bwana ambao ndio unaweza kukupa salama kuliko mkono wa serikali, kuliko mkono wa hela, kuliko mkono wa utajiri, kuliko mkono wa mwanadamu. Mkono wa Bwana ni hodari na salama zaidi. Anasema mkono wake ukitushika hakuna atakayetuondoa. Ukiwa mikononi mwa Bwana Yesu, kwanza anakuchunga, anatarajia akupe uzima, akupe amani yake, akupe furaha yake, uzima wa milele, na tena ulinzi, ulinzi, ulinzi tosha, ulinzi kamili. Ulinzi kamili unapatikana kwa Yesu. Ulinzi kamili hauko kwenye pesa, ulinzi kamili hauko kwenye utajiri, ulinzi kamili hauko kwenye kujenga fensi kubwa na mageti yanayofunguka kwa rimoti, oh, wala na chochote. Salama yako iko kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu. Haleluya. Salama ya kazi yako, salama ya ndoa yako, salama ya ujana wako, salama ya fedha zako ni kwa Yesu peke yake. Unashindwa hata kutoa fungu la 10. Salama yako iko wapi? Mapenzi ya Bwana Yesu ni haya, kwamba mkono wake ukushike. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa kwenye mkono wa Bwana, fedha zako ziko salama, maisha yako yako salama, biashara zako ziko salama, mwili wako utakuwa salama, kulala kwako ni salama, salama, salama. Anasema hakuna mtu atakayewaondoa mkononi mwangu, wameshikiliwa, wako salama. Haleluya. Huduma yako hakuna mtu atakayeharibu. Watakuzibia huko, watakuzibia huko, watakuchafua. Wewe ni mchungaji, wanakuchafua, wanakuchafua, lakini kwa sababu Yesu anakulinda, uparishiweka wako utakuwa salama, ushemasi wako, uzee wako wa kanisa utakuwa salama. Oh, uimbaji wako, utumishi wako utakuwa salama. Yesu akishasema amekushikilia, amekushikilia. Wachafue, waseme wasemavyo, Yesu anasema uko salama, salama, ukawe salama katika jina la Yesu. Salama iko mikononi mwa Bwana. Yesu peke yake ana mapenzi mema kwako. Yesu peke yake analo kusudi kubwa kwako. Salama yako iko mikononi mwa Bwana. Na Yesu amesema mapenzi yake ni haya, kwamba wote walio kwake asimpoteze hata mmoja, na ya kwamba hakuna mtu yeyote atakayewaondoa au atakayetuondoa mkononi mwa Bwana Yesu Kristo. Hakuna mamlaka wala uwezo utakaoweza kukuondoa mkononi mwa Bwana Yesu. Hakuna utajiri utakaoweza kukuondoa mikononi mwa Yesu. Hakuna fedha itakayoweza kukuondoa mikononi mwa Yesu. Hakuna uchawi wala uganga utakaoweza kukuondoa mkononi mwa Yesu. Hakuna sauti wala nguvu itakayoweza kukuondoa mkononi mwa Yesu. Hakuna mamlaka yoyote ile itakayoweza kukutishia na kukutikisa ikakuondoa mkononi mwa Yesu. Hakuna mtu wala roho yoyote itakayoweza kukuondoa mkononi mwa Yesu. Hakuna chochote lolote litakaloweza kusimama likakuondoa mkononi mwa Bwana Yesu, kwa sababu Yesu mwenyewe anasema hakuna mtu yeyote atakayeweza kuwaondoa mkononi mwangu. Haleluya, haleluya. Uwe mkononi mwa Bwana tangu sasa tunapoingia kwenye haya maombi.
Tunapoingia kwenye haya maombi, tambua sasa kwamba umemwamini Yesu Kristo, basi mkono wako umekushika. Oh, hujamwamini Yesu Kristo, njoo kwa Yesu Kristo. Hujabatizwa, oh, wewe haupo kwa Yesu, sio Mkristo, njoo kwa Yesu Kristo, njoo kwenye Ukristo, kwa sababu kwa Kristo yuko Kristo Mwokozi aokoaye, aliye Bwana wa utukufu. Njoo katika jina la Yesu, ingia sasa kwenye ufalme wa Bwana, ingia sasa katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana Yesu kushike sasa, mkono wa Bwana Yesu kapigane sasa na hao watesi wako na hizo nguvu za adui zilizoinuliwa zikaharibiwe kabisa katika jina la Yesu. Twende kwenye maombi, endelea na maombi sasa. Na kama kuna shida ndani ya mwili wako, weka mkono mahali pana shida, na kama ni ndugu yako anaumwa au kuna mtu anaumwa uko naye unamjua, wewe nenda kwa imani badala yake. Mkono wa Bwana Yesu ende kwa huyo mgonjwa sasa. Mkono wa Bwana Yesu ende kwa huyo mwenye shida sasa, kwa yule mtoto ambaye anatakiwa kufanyiwa upasuaji. Nami nafuta hiyo mipango ambayo ni ya kipepo ya kufanyiwa upasuaji katika jina la Yesu, ninaisambaratisha. Wewe ambaye unatakiwa kufanyiwa operation, upasuaji, lakini si mapenzi ya Bwana, nafuta mipango ya upasuaji, operation hiyo nafuta. Operation, upasuaji wa Roho Mtakatifu ndio ukahusike sasa. Mkono wa Bwana Yesu kakushike wewe ambaye oh, unaona kama unaangamia, kama unapotea, akurudishe zizini, akurudishe zizini, akurudishe zizini. Mkono wa Bwana Yesu ni mkuu sana, ni mwenye uweza mkuu. Mkono wake ukakuguse tena, ukakuguse tena, ukakuguse, magonjwa yakuachie, na hilo teso unalokutesa likuachie, na hicho kifungo kinachokusumbua kikuachie, na hayo maharibifu ya shetani yakuondoke. Bwana na akuwezeshe tena, akupe kwa mkono wake kukaa salama, akupe kwa mkono wake kukaa salama, akupe kwa mkono wake kuweza kushinda. Mkono wa Bwana ukaisetesete hiyo mikono ya mwovu adui, huo mkono wa udhalimu ukasetwe, ukavunjwe kabisa, ukavunjwe kabisa, ukaharibiwe kabisa kwa mkono wa Bwana Yesu. Tunabaki salama, tunabaki imara, tunawezeshwa kwa mkono wa Bwana. Wewe ambaye umekamatwa, oh, hayo maji ya kuachia, hayo matope ya kuachie, hayo mashimo ya kuachie, hizo kamba za mauti na zikatike zote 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 zote. Kamba za mauti ziharibike kabisa, zikuachie. Kamba za mauti ziachie maisha yako. Kamba za kuzimu ziachie ndoa yako, ziachie hiyo ndoa yako katika jina la Yesu. Ziachie hiyo biashara yako, ziachie hiyo familia yako, ziachie fikra zako. Kamba za adui ziachie zitoke katika jina la Yesu Kristo. Mkono wa Bwana ukapite na ukafanye, ukakuwezeshe kushinda, ukakuwezeshe kushinda. Akaende na wewe kwenye hiyo kesi, aende na wewe kwenye hiyo kesi. Hapo unapotaka kunyang'anywa mali zako, hapo unapotaka kunyang'anywa kile ulicho nacho ndani yako, mkono wa Bwana Yesu na ukulinde, mkono wa Bwana Yesu na ukutunze, mkono wa Bwana Yesu na ukulinde, mkono wa Bwana Yesu ukapigane wenyewe, ukapigane upande wako. Baba, asante, asante, asante Yesu, asante, asante Jehova, asante, asante kwa pendo lako, asante, asante kwa uaminifu wako, asante, asante kwa mkono wako wenye nguvu ambao Bwana umesema hakuna mtu atakayeweza kutuondoa mkononi mwako, katika huduma, katika utumishi, katika maisha, katika wokovu, katika mambo yote, hakuna atakayetuondoa kwenye mkono wa Bwana. Baba, asante kwa sababu unamponya mtu huyu pale kazini, wanataka kumwondoa kwenye cheo chake. Oh, kuna huyu mtumishi wako ambaye wanataka kumwondoa kwenye nafasi yake. Bwana Yesu, mkono wako kamlinde kwenye nafasi uliompa mwenyewe. Bwana Yesu, ama ikiwa amekupendeza, muondoe, mpeleke kwenye nafasi nyingine, muondoe, mpe mahali pengine pa kukutumikia. Kwa mkono wako mtoe Bwana, mwepushe na huo uharibifu e Bwana, katika jina la Yesu, mwepushe na huo hiyo roho ya Herode, mwepushe na hiyo roho ya Herode. Kwa damu yako mvike uwezo na nguvu, mpe kushinda sasa kwa mkono wako e Bwana, mwepushe na hiyo mikono ya kina Herode e Bwana, mwepushe na hiyo mikono ya uharibifu ya watesi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nguvu za uchawi nazipiga kwa jina la Yesu, nguvu za uganga nazipiga kwa jina la Yesu, nguvu za giza nazipiga. Haribika! Mkono wa Bwana una nguvu na uweza. Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Jehova Baba.
Tazama watoto wako wanaoteswa, tazama ile mikono ya udhalimu iliyokaa juu yao imewakandamiza, lakini mkono wako sasa unaweza kuondoa hiyo mikono, inaweza kuondoa hiyo mikono, inaweza kuondoa makandamizo. Kila mzigo mzito uliomlemea unaweza kuondolewa sasa kwa jina la Yesu. Kila mzigo uondolewe, uondolewe, uondolewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ukapewe neema, ukapewe neema, ukapewe neema kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Huyo mharibifu asifanikiwe kuharibu, huyo mharibifu asifanikiwe kuharibu, asifanikiwe. Mkono wake usiharibu, mkono wake usichinje, mkono wake usiibe, kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wa Bwana ukakatilie mbali mkono wa wizi, mkono wa udhalimu, mkono wa kuchinja, mkono wa kuiba, usifanikiwe kwenye kazi yako, kwenye utumishi wako, kwenye malango yako, kwa jina la Yesu, na uharibiwe kwa mkono wa Bwana, na uvunjwe vunjwe kwa jina la Yesu, na usambaratishwe kwa jina la Yesu. Bwana akupe kuwa salama, watoto wako wawe salama, maisha yako yawe salama, ujana wako ukawe salama, fikra zako zikawe salama kwa mkono wa Bwana Yesu. Kazi zako, ilo shamba lako likawe salama, mifugo yako ikawe salama kwa mkono wa Bwana Yesu. Utumishi wako hapo ulipo unapomtumikia Bwana, endelea kumtumikia, uwe salama salama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuinuliwa tena, endelea kusimama mbele, endelea wala usirudi nyuma, kwa jina la Yesu Kristo. Baraka za Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ziwe pamoja nawe. Ninaomba ubarikiwe katika Utatu Mtakatifu kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina, amina, amina. Karibu sana, endelea kumtumikia Yesu, na nikuombe jambo muhimu katika YouTube channel hii, endelea kusubscribe, endelea kushare na kulike kwa utukufu wa Yesu. Karibu sana, na nikupe namba ambazo pia utazitumia unapohitaji mawasiliano. Tunakuwa na ibada ya kila Ijumaa, ibada ya maombi na maombezi kuanzia saa 11:30. Tuna ibada ya maombi na maombezi. Karibu sana, ni hapa Mbweni, karibu kabisa na kwa mbunge aitwaye Halima Mdee. Karibu, ukifika Mbweni mwisho, njoo hapo ulizia kwa Halima Mdee, kwa mbunge. Pembeni yake utaona kuna shule ya watoto wadogo ambayo iko hapo, inayoitwa Bright Brain. Karibu sana kila Ijumaa, karibu sana kwa siku nyingine, tuendelee na huduma hii. Namba ni 0787 62 75 91. Namba ya Voda ni 0762 282 439. Barikiwa kwa utukufu wa Mungu Baba. Amen, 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 amen.